Majina yaitwapo, na majina yaitwapo, kuitika jina litakuwa na majina, na majina yaitwa, na majina, na majina yaitwa, na majina yaitwa, kuitika jina litakuwa na majina, na majina, majina yaitwa, yaitwapo, na majina, na majina yaitwa, yaitwapo, na majina, majina yaitwa, kuitika jina litakuwa. Tukiwa tumefumba macho yetu, Mungu wetu mpenzi, Baba wa thamani, tuko hapa usoni mwako Bwana, tukiungana tuna roho hii ya mpenzi. Siku hiyo inapokuwa inakaribia sana, tunapoona vimulimuli vyekundu vikiwa vinawaka, ikiwa ni ishara ya kwamba ujio wako uko karibu Bwana. Baba, wakati hayo majina yatakapoitwa, hilo ni ombi la kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Utakapoita waliolala makaburini, Baba, yamkini tukawa tumeondoka hapa, hebu tukawe na yale masikio ya kusikia huo wito na ile sauti ya parapanda Bwana. Mungu, wakati huu unapoendelea pia na wito wa ufufuo, haya majina yanapoendelea kuitwa Bwana, jalia utupe neema tusikie majina yetu, jalia tusikie hiyo sauti Bwana ikituita kututoa katika vifungo vya ulimwengu huu. Tusaidie Mwokozi. Ni ombi la kila mmoja Bwana, ni ombi langu mimi mwenyewe ya kwamba haya majina yanapoitwa nami jina langu likawa miongoni mwao. Ni ombi la dada yule pale Bwana, ni ombi la ndugu yule pale, kwamba majina yanapoitwa nami nikawa miongoni mwao Bwana. Hebu Roho wako aitaye Bwana, najuaye siri za mioyo, ninaomba tuunganishe na huo mwito wa kimbinguni, tukawe tayari kuruka pamoja na mamatai. Tusaidie Mwokozi. Asante kwa ajili ya majaliwa haya makuu na neema kuu Bwana, uwepo tena katika uso wa dunia hii na umetupa kibali cha kuweza kusimama uweponi mwako Baba. Tunahesabu kuwa ni neema kuu na ni upendo wa kipekee kutupa tena kibali kuja machoni pako Bwana. Ifanye siku hii ikawe ni siku ya tofauti kwetu Bwana. Baba, ikamaanishe mengi zaidi ya yale ambayo tuliyowahi kuishi. Naomba ukatubariki Bwana, tusiondoke mahali hapa kama tulivyoingia. Baba, hebu tuondoke tukiwa ni watu tulioshiba Bwana, kwa sababu tumekaribia mezani mwako. Naomba ukatimize Bwana kiu na shauku ya mioyo yetu, ukajibu ukaponya walio wagonjwa Bwana, ikadhihirike ya kwamba umefufuka kutoka kwa walio wafu na uko hai miongoni mwetu Bwana. Poza walio wagonjwa miongoni mwetu Baba, ponya ambao wanahitaji uponyaji, batiza wanaohitaji kubatizwa Bwana, kawape ufunuo wanaohitaji ufunuo wa Roho wako, wasaidie Bwana kila mmoja kwa mwingine. Na kuomba Mungu wanaohitaji pia kupatana kuwa na amani na wewe, wape amani asubuhi ya leo Bwana, kwa sababu ulisema amani yangu na wapeni. Ninaomba Bwana nikijitoa njiani, nikiomba ukatoe usukani wa mahali hapa Bwana. Baba, utoe usukani kwangu mimi, utoe usukani kwa ndugu zangu, ukaweke maneno yako Bwana kinywani mwangu. Ninaomba ni katika jina la mwana wa Yesu Kristo, amen. Shalom. Karibuni, mnaweza kuketi. Tumepata stendi ya kamera na sio tu tumepata stendi, tumefanikiwa kuweza kufungua website yetu ambayo ukiingia YouTube unaweza kupata ibada zetu mahali hapa.
Hatujaweza kufanya kustilimu moja kwa moja kwa sababu bado kuna vitu ambavyo vinahitajika, ila tunachokifanya sasa hivi tunarekodi, baada ya ibada ndipo ibada zinaweza kurushwa. Lakini kwa sasa hivi neema ambayo Bwana ametupa, Awaken Jesus, tuseme kwa Kiswahili sijui ndio msemaje, ndio mnasemaje ndugu Brother Tony?
Kumwamsha Yesu.
Kumwamsha Yesu. Amen. Na mimi nabii alishahubiri ujumbe, alafu ujumbe wangu itakuwa ni continuation of creation. Mwendelezo wa uumbaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nitasoma maandiko hapa. Soma maandiko hapa. Kabla ya kusoma maandiko na kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, tunakushukuru na kulibariki jina lako. Uhimidiwe na kutukuzwa sana Baba uketie katika kiti kikuu cha enzi. Wewe ambaye utawalaye vitu vyote na roho zote na nafsi zote, utawalaye mamlaka zote za anga na juu. Bwana Baba, tunakaribia. Ni mtu wa ajabu ambaye tusingefaa kukaribia, lakini umetupa kibali cha kukaribia Bwana. Sisi ni nani mpaka kufikia kuwa na hiyo thawabu kubwa ya kuweza kukaribia kiumbe cha kimbinguni kisichokaribika Bwana? Tunafahamu ya kwamba wewe ni nuru inayowaka, lakini umetupa sisi neema ya kukaribia wewe Baba. Hata tunashangaa kwamba sisi ni wakina nani na ni nini kilichotufanya kuwa wa thamani kiasi hiki, kutuinua mpaka kiwango hicho Bwana, kutupa kibali cha kukaribia Baba. Haya maandiko yamelala hapa tu yakiwa tu Bwana ni kama tu kitu kilichokufa, lakini yatakuwa hai sana Bwana, kama endapo akiwepo mtu atakayeinua tena, yakauika yakatenda kazi sawasawa na vile ulivyoyawazia Bwana. Mungu wa rehema, akili ya mwanadamu haiwezi kufanya hivyo, wala msomi yote hawezi fanya hivyo Bwana. Angefunua hizi karatasi na kuzisoma, lakini asingeweza fanya hiyo kazi. Hiyo kazi inamhitaji yule muumba mbingu na nchi. Ninakuomba Mwokozi, utwae akili zangu ukazipeperushe mbali, utwae akili za ndugu zangu pia ukaondolee mbali Bwana. Baba, hebu njoo watamie eneo hili lote Bwana, tukumbatie kama watoto wadogo Baba. Hebu naomba ya kwamba ujifunue kirahisi mioyoni mwetu, hata hakuna mwanadamu anaweza kuyaelezea haya maneno Bwana, ila isipokuwa wewe ndio unaweza kuyaelezea Baba. Wakati neno hili litakapokuwa linatoka Bwana, ninaomba lifanye uponyaji kwa watoto wako, likajibu maswali ya watoto wako Bwana. Baba, likaokoe. Ninakuomba ya kwamba lisiende bure Bwana. Ulisema neno lako haliwezi kutoka kinywani mwako bure, ukasema haliwezi kurudi bure Bwana. Ninaomba hili neno likatimize makusudi ya kutoka kinywani mwako Bwana. Ninaomba nikijiondoa njiani ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Shalom. Kwenye kitabu cha Mathayo kama nilivyoandika hapo. Amen. Biblia zetu za Kiswahili zimekuwa na changamoto sana. Sasa najaribu kuwa natumia hii Biblia ya Voice of God ambayo ametuweka kwenye tablet, lakini sasa sisi hapa sio wazungu, sisi ni Waswahili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye makosa tutakuwa tunarekebisha, tunaweza tukahamia tu tunarekebisha. Nakuwa nazifunua zote Biblia zote mbili. Sijaandika moja hapo, moja hapo ya
Wa Yesu. Amen. Yesu aliyelala. Amen. Na Yesu leo ni Biblia iliyolala. Biblia iliyolala kwenye makaratasi. Haleluya. Biblia ambayo ni maandiko. Biblia ya kusomea watu. Biblia na nukuu za kila aina. Mwamsheni Yesu hata kwenye makaratasi. Hatuabudu Yesu kwenye makaratasi. Tunaabudu Yesu anayeishi, Yesu anayetembea, Yesu anayenena, Yesu anayewaza, Yesu anayekula. Mwamsheni Yesu, umepewa mamlaka. Haleluya. Mwamshe Yesu juu ya shida yako. Mkumbushe Yesu juu ya shida yako. Haleluya. Hilo andiko la uponyaji liko hapo limelala. Liamshe usingizini. Mwambie kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Haleluya. Mwamshe Yesu asubuhi ya leo. Hiyo mamlaka uko nayo mkononi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Msifurahie hilo andiko likakaa mahali hapo. Ngoja niendelee kulisoma nimalize. Amen. Anasema akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Amen. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Naye alikuwa amelala usingizi. Amen. Wanafunzi wake wakamwendea, jina la Bwana libarikiwe. Wakamwendea wakamwamsha, Master. Amen. Master, wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Amen. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka. Amen. Akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamkamata wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani? Amen. Hata pepo na bahari za mtii. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mnaweza kuketi sasa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa simaanishi mketi mkasinzie. Hapana, simaanishi jambo hilo. Amen. Simaanishi mketi mkasinzie, simaanishi jambo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Namaanisha mketi kuna pause kidogo, alafu tunaenda kazini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unajua Nabii anasema ya kwamba Wapentekoste mziki ukikoma na ujumbe umekoma. Haleluya. Mziki ukikoma tu, wakimaliza ile ibada ya shamla shamla na kila kitu kimekoma. Lakini bibi harusi na pia anajaribu kututofautisha sisi na Wapentekoste, sisi na madhehebu. Sisi tumepewa haya mamlaka ya kuweka mpaka. Haleluya. Sisi ndio tuna upanga wa kuweka mpaka. Ila tuweke mpaka juu ya vitu ambavyo havipaswi kuja kanisani. Huo upanga wa mfalme uko nao wewe mkononi, kwamba hiki sio cha kwetu, hiki hakifai kufika kanisani. Haleluya. Sasa nabii akatofautisha, amen. Anatuambia kwamba Wapentekoste mziki ukikoma, kwa sababu wanacheza sana na wanajua kucheza masebene, mziki ukikoma na ibada imekoma. Kila mmoja anatoka, anaweza kutoka ibadani akaenda kunywa maji kidogo, mwingine akaenda kunyonyesha mtoto. Lakini sisi, jina libarikiwe, anatofautisha sisi na Wapentekoste, sababu sisi ni zaidi ya Pentekoste. Sema mziki unapokoma, neno linapoanza, ndipo ibada imeanza sasa. Ndipo ni zaidi ya mziki. Haleluya! Maana ndio wakati wa kupewa taji, ndio wakati wa uzima wa milele ukipenya ndani ya mioyo ya watu, ndio wakati wa kuzaliana, ndio wakati wa ubatizo wa Roho Mtakatifu, sio wakati wa nyimbo, wakati wa neno. Neno ndio uzima. Haleluya! Nini kilicho bora kati ya nyimbo na neno? Neno ndilo zaidi. Haleluya! Kwa hiyo wakati wa neno unapaswa kuwa wakati wa moto kuliko wakati wa nyimbo, na watu wanapaswa kuwa wako moto zaidi ya wakati wowote ule. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nimewakumbusha hiyo kwa nabii. Amen. Ili muweze kufahamu tunafanya nini. Amen. Ndio maana nimewambia kwamba ni kukaa pause kidogo. Pause kidogo, lakini sio kwamba unakaa moja kwa moja. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unajua ukiona zile kampeni za siasa wakati zinapokuwa zinaendelea, amen, wale wagombea wakati wanapokuwa wanapita mtaani, wanazunguka, wanatafuta kura na kampeni nyingi, wanakuwa ni wagombea wengi sana. Haleluya, wanakuwa ni wagombea wengi sana. Amen. Wanakuwa ni wagombea wengi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati huo TV zinakuwa zimechukua nafasi, kila mgombea akitaka kujua anazungumza nini, na kila mmoja anakuwa amewekewa umakinifu, ila huwa inakuja inafikia saa moja, saa moja ambayo ni saa ya ajabu sana. Huwa kuna ile saa baada ya siku ya kupiga zile kura, kuna ile saa ya kutangaza nani mshindi. Haleluya! Huwa ni saa ya kipekee, kwa sababu huwa hakuna mtu mwingine tena anayesikilizwa isipokuwa anataka kutazama mtu mmoja tu, na huyo ni mtu aliyeshinda kwenye kampeni zote. Na baada ya shamra shamra za nyimbo, zinapokuja neno, ni wakati wa washindi. Haleluya! Ni wakati wa washindi kuja kukabidhiwa taji lao, kukabidhiwa mamlaka, kukabidhiwa nguvu, kukabidhiwa utawala, kukabidhiwa uweza. Hii ni saa ya kuinuka, ya kuzungumza kama rais. Haleluya! Ndipo unamwona mtu huyo kwa mara ya kwanza, TV inamtegea umakini, Kwa sababu ni saa ambayo amepewa mamlaka, na wakati wa neno ni saa ya kupewa mamlaka, ni saa ya kila mwamini kupewa mamlaka ili aweze kunena kila alicho nacho, kila anachohitaji. Hii ndiyo saa ya kuwa makini zaidi kuliko saa yoyote ile. Haleluya, amen. Maana maandiko yakasema mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Haleluya. Wakati wa baada ya kampeni ambazo zinaendelea, anakuja kutwaliwa mtu mmoja tu. Wakati shamra shamra zinaendelea, bibi harusi anatwaliwa mmoja tu. Yamkini ni jirani yako, yamkini ni wewe, yamkini ni mimi. Mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa, anaingizwa mamlakani. Haleluya. Nakumbuka hadithi moja ile ambayo alihadithia nabii, amen, ile ya mtoto wa kifalme ambaye alienda kuchumbia mwanamke. Alipowakuta akawakuta vijana wapo wengi sana, wote wanahitaji mwanamke. Amen. Mabinti wa kike. Lakini kulikuwa na binti mmoja ambaye alikuwa ni binti wa tofauti, alikuwa na tabia ya tofauti, alikuwa na mwabudu wa tofauti, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anajua siri ya ufalme. Haleluya. Alikuwa na kitu ndani yake cha tofauti na wale wengine wote. Amen. Nabii anamwelezea kijana alipofika, aliwaona hao watu wakiwa wanafanya karamu nyingi, kama mnavyoona vijana wa siku ya leo wakiwa wanafanya karamu nyingi sana, akiwa anajaribu kujionyesha na kujivua nguo mbele yake ilikuwa aweze kuwapenda. Lakini yule kijana wakati anaendelea kuzunguka kwenye ile shamba, akamkuta binti mmoja. Haleluya. Alikuwa na tabia ya tofauti na alikuwa ni mwosha vyombo. Amen. Usidharau nafasi yako, usidharau mahala ulipo. Wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu anahitaji hiyo tabia ya Kristo ndani yako. Haleluya. Amen. Nasema wakati anazunguka akamkuta yule binti, kazi yake ilikuwa ni kuosha vyombo na kwenda kumwaga yale mauchafu. Lakini huyu kijana wa mfalme, kijana wa tajiri mkubwa, baada ya kuwa amemtazama akaona huyu ana tabia ya tofauti, huyu anafaa kuwa mke wa nyumbani, anafaa kulea watoto. Haleluya. Alipotaka kumsogelea huyu binti akatia mashaka, akasema, mtoto wa tajiri namna hiyo unataka kunisogelea mimi? Ni kama mtoto wa Samia kusogelea wewe. Akaona mimi sistahili hata kuzungumza na wewe. Akamwambia, mimi niko hapa kwa lengo moja, ni kutafuta mwanamke wa kuoa. Jina la Barikiwe. Akabidi ampe siri, akamwambia mimi nakuhitaji wewe. Bado yule binti hakuamini jambo hilo. Haleluya. Lakini mwisho wa siku alikubali maneno ya yule kijana. Hadithi ninayoipenda ni hii. Haleluya. Wote waliendelea kujiandaa kama kila kanisa linavyojiandaa. Wote walienda kwenda kanisani kama kila mmoja alivyokuja kanisani. Lakini kulikuwa na binti mmoja aliyekuwa na siri ya ufalme, aliyekuwa na ishara juu ya yule kijana, aliyekuwa anajua michonjo yake, anajua namna anavyokuja, anajua pia hata kila alichomwachia mkononi. Huyo ndiye aliyempokea, na huyo binti yuko mahali hapa leo. Moja ya siku Kristo aliyesema atakuja kuchukua, atamtoa mmoja wapo. Yamkini ni wewe jioni ya leo, asubuhi ya leo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Ngoja nirudi kwenye andiko langu. Jina barikiwe. Kumwamsha Yesu. Amen. Bibi harusi wa Kristo. Amen. Ambaye ni mke wa Kristo. Amepewa neema kubwa na majaliwa makubwa. Mungu amempa mamlaka. Ndio maana tunaishi wakati ambao sio wakati wa kuzaliwa, ni wakati wa kufanywa wana mamlaka. Haleluya. Wana wa kutawala. Mimi nililolihitaji hapa ni kumwamsha Yesu. Haleluya. Kulifanya neno liishi, kulifanya neno liwe hai. Wewe ni nani mpaka ulifanya neno liwe hai? Ninyi ni miungu watu, ninyi ni watoto wa Mungu mliochaguliwa kuifanya Biblia ishi tena. Haleluya. Mmepewa hayo mamlaka. Amen. Biblia haina maana kama mimi na wewe tusipoichukua na kuiweka ndani ya mioyo yetu na kuisema tena, haina maana yoyote ile. Haleluya. Mungu hana maana yoyote. Amen. Amen. Unajua si neno ni Mungu. Neno halina maana yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana unaona watu wana uwezo wa kusoma hii Biblia.
Hata wanatheolojia wako na uwezo wa kusoma hii Biblia. Amen. Na wakaielezea kama wanavyoweza kuielezea. Lakini jambo sio kuielezea. Jambo ni kupata ufunuo wa hiyo Biblia. Kulifanya neno la Mungu liishi tena. Haleluya. Mko tayari kulifanya la Mungu liishi tena? Mko tayari kuleta uamsho? Hey! Uamsho wa ngurumo saba. Uamsho wa muhuri wa saba. Haleluya. Amen. Sasa Mungu yuko kwenye Biblia hapa amelala. Amen. Haleluya. Na watu wanalala nayo Biblia. Sasa Mungu hawezi kutenda kazi bila wewe kumwamsha. Amen. Maana hiyo Biblia ni Mungu katika neno. Ni Yesu katika maandiko. Ila Yesu hafanyi kazi bila wewe kumuita. Haleluya. Bila wewe kumjua huyo Yesu. Maana kumjua yeye ni uzima. Mpaka umuite huyo Yesu, anakuja jukwaani uweza kutenda kazi. Hayo mamlaka amekupa wewe na mimi. Haleluya. Sasa Biblia ilikuwa iko hapo, wako nayo. Amen. Jina la Barikiwe. Biblia iko hapo ndani, wako nayo. Watoto wanaugua, wako na Biblia ndani. Biashara zinakufa, wako na watoto ndani. Haleluya. Wako na Biblia hiyo ndani, iko hapo. Amen. Mungu ashuki tena mbinguni kuokoa. Oh my God. Naongea msemo mzito. Neema ya kujiokoa uko nayo wewe mwenyewe. Jina la Barikiwe. Amen. Hayo mamlaka ya kujiokoa uko nayo wewe mwenyewe. Mamlaka ya kuponywa uko nayo wewe mwenyewe. Kazi yako ni kumwamsha tu. Master, ulisema kwa kupigwa kwako mimi nimeponywa. Master anaamka, anasema niko hapa, Jehova tulia. Haleluya. Master hashuki tena kulinda shamba lako. Master yuko hapo amelala. Master anakusubiria useme. Alisema mimi nitazuia walao hadi shambani kwako. Master amka shambani, piga wote. Haleluya. Yesu arudi tena. Yesu yuko mahali hapa, yuko ndani yangu, yuko ndani yako. Anahitaji unene. Haleluya. Anahitaji unene neno. Sema neno, Mungu analitimiza. Jina la Barikiwe. Amen. Ndio. Amen. Jina la Barikiwe. Amen. Unajua niwahadithia ile hadithi, amen. Ile hadithi Jumatano, amen. Ile hadithi ya Musa na baba yake. Haleluya. Musa na baba yake na mama yake. Amen. Haleluya. Hamjui mamlaka alionayo bibi harusi. Amina kanisa. Hamjui mamlaka ulionayo. Amen. Mungu anakutegemea wewe ili aishi. Ni jambo zito sana. Jina barikiwe. Mungu hawezi kuwa Mungu bila wewe. Maana Mungu hajakamilika bila wewe. Alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wewe ni mfano wa Mungu. Wewe ndiye Mungu uliyepewa mamlaka hapa duniani. Haleluya. Sasa hadithi niliyosomea Jumatano, amen. Jina barikiwe. Muone namna ya kumwamsha Yesu, hiyo mamlaka aliyopewa bibi harusi ilivyo ya juu. Haleluya. Ukiliacha hapo neno linabaki kuwa neno. Hizi nukuu sio kitu. Utalala na hii tablet uko nayo kwenye msago na wachawi wanakuloga. Jina la Barikiwe. Mpaka upate ufunuo wa hili neno lizaliwe ndani yako, ulinene tena. Nena tena Musa. Oh my God. Nena tena kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kazi zako. Halina maana yoyote. Utacheza nalo na utazunguka nalo ukidai wewe ni mwamini, halitakuwa na matokeo yote yale mpaka ulinene tena. Haleluya! Maana ya kunena ni kuendeleza uzao wa Mungu. Haleluya! Unaponena unaendeleza kuzaliana kwa Mungu. Ndio maana nawaambia kwamba huu ni continuation, ni mwendelezo wa kuzaliana kwa Mungu unapolinena. Amen. Kiroho, amen. Kiroho kunena ndio mapenzi.
Haleluya, shaina glory. Amen. Kimwili mapenzi ni wewe na mke wako mnalala chumbani, mnaleta watoto. Ila kiroho, amen, mapenzi kitandani ni kwa wakati neno linaponenwa tena. Hayo ndio mapenzi. Ndipo mambo yanatokea. Ndio maana Mungu aliumba kwa kunena, ndipo mambo yakatokea. Sema uwepo mwezi. Kama wewe unafanya mapenzi na mke wako wanakuja watoto. Mungu yeye mapenzi yake ni kunena. Kunena neno. Amekupa nawe mamlaka ya kuendeleza ukoo wake. Nena neno tena. Na mvuto wa tatu ni mwendelezo wa uumbaji wa Mungu. Ni mwendelezo wa kunena tena hili neno, sio kulificha kwenye maboksi. Kama Bwana alihubiri tukalificha huko, hapana, ni kulinena tena. Haleluya. Amen. Amen. Master, tunakufa. Amka. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amewapa ninyi, amen, mamlaka ya kumfanya Mungu kuwa hai tena. Unajua dunia haiwezi kumwona Mungu isipokuwa wewe. Haleluya. Dunia inamtafuta Mungu. Hakuna mtu atamuona Mungu isipokuwa atamuona kwako. Yesu ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuja kumuonyesha Mungu hapa duniani. Haleluya. Alafu Yesu wa Mungu kaja ndani ya kanisa. Ninyi ndio mna kazi ya kumuonyesha Mungu sasa hivi duniani. Amen. Ofisi ya Mungu hapa duniani ni mimi na wewe. Ndio ofisi ya Mungu. Sio jambo lingine lolote ile, mimi na wewe kwa kumuonyesha Mungu tabia zake. Haleluya. Amen. Amen. Sasa nawapa hadithi ya Musa na wazazi wake. Amen. Wangapi wanaipenda? Jina la Bwana libarikiwe. Musa baada ya kuwa amezaliwa akiwa ni mtoto mzuri kwenye familia ya baba na mama. Amen. Wakijua kabisa Musa ndiye mkombozi wao. Haleluya. Kama Musa akiangamia na wazazi wameangamia. Amen. Maana Musa ndiye alipaswa aje akomboe ndugu zake na akomboe na wazazi wake. Kwa kizazi cha Waebrania ili kiendelee kilimhitaji Musa. Musa peke yake ndiye aliyekuwa na uhai. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wazazi kwa sababu walikuwa na siri kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Amen. Wakaona kubaki na Musa wanampoteza. Haleluya. Wakaona wamutege shetani. Eti Mkristo anaogopa kufa. Mkristo. Sisi hatuogopi kufa. Sisi kufa ni mwendelezo wa uumbaji wa Mungu. Ni mwendelezo wa kurudi nyumbani. Yaani kufa sisi ndiyo njia. Ni sawa kusema ni ndiyo njia tulipaswa tupitie. Ili uende Kariakoo inabidi upite wapi? Maili moja. Ili turudi nyumbani inabidi upitie kufa. Ili Mungu arudi mamlakani inabidi afe. Haleluya, shaina glory. Haleluya, amen. Ili Yesu atawale tena ilibidi afe msalabani. Kama Yesu angekaa bila kufa msalabani asingetawala kamwe. Kwa sababu silaha zote za Warumi zilikuwa ziko tayari kumshambulia Yesu na zilikuwa zinamngojea kwa umakini. Siku akitamka tu akisema mimi ndiye mfalme wa Wayahudi, wanachinja kichwa. Asingetawala hata siku moja. Au angeshika tu akaweka gerezani, moja kwa moja wanamaliza historia ya Yesu. Ili atawale tena, jina libarikiwe, kama anavyotawala leo ndani yangu na wewe, ilibidi afe. Msamiati unaoitwa kufa unapaswa watishe watu wa kule nje wasiomjua Mungu. Hata humo wanaweza wakawemo ambao hawana ufunuo wa kujua kufa ni nini. Jina libarikiwe. Amen. Maana kufa ni kujihuisha tena. Kuna ule wimbo huwa tunaimba hapa, tai ana tabia moja. Amen. Tai tabia yake ni moja. Tai akiona anakaribia kufa, huwa mnasikia hadithi za tai. Akikaribia kufa tai, na Mungu alijifananisha na tai. Amen. Mungu alijifananisha na tai. Tai akitaka kufa akiwa mzee kabisa, Anachokifanya tai ana ufunuo.
Amen.
Alafu ati watu hawataki kupata ufunuo. Bila kupata ufunuo juu ya ujumbe wa Branham umekufa. Haleluya, shaina glory. Haleluya, amen. Nimesemaje? Bila kupata ufunuo wa ujumbe wa Branham umekufa. Maana kifo ndicho kinachokuhuisha uishi. Ndio maana Branham akawa anawaambia lazima ufe, kufa, kufa kwenye mawazo yako, akili zako, ufe. Sasa mbona sijafa? Unabidi ufe kwa yale unayejua yote ili uweze kuishi tena. Sasa tai akitaka kuishi, siri alionayo, tai ana ufunuo hata kuliko wanadamu. Tai anajua ili niishi tena, jina barikiwe, sina budi nicheze mchezo wa keusi na kekundu, nipata potea, aidha nife au niishi, maana ndiyo njia iliyopo peke yake. Nisipofanya hivyo nakufa, ila nikipatia hapo kwenye mchezo nimeishi tena, nakuwa kijana, narudi nikiwa chaki. Haleluya! Kwa hiyo anapozeeka sana tai, amen, anachoamua, anachokusudia kutoka moyoni, anakikusudia akiwa na ufunuo, akiwa na wazo alilolenga kwamba ninaenda sasa. Anakimbilia, tunajua kwamba anakimbilia kwenye miamba ya mawe, ni kwenda kujibamiza, kuhakikisha ya kwamba anachubuka kuanzia kucha, manyoya na chochote kile alichonacho. Wakati huo ukionana na tai, anakuwa anavuja damu mwili wote mzima, inawezekana usimtamani, lakini hapo ndipo anapokuwa anajihuisha kuwa mpya tena. Na zoezi hilo sio ni zoezi kwamba ni jepesi, ni zoezi ambalo ni zito, kwa sababu ni zoezi la mauti, ni zoezi la kujigoma kwenye mawe, hata wewe wakikupa uwezi. Hilo zoezi ndio alilofanya Yesu. Yesu alijua, alikuwa na ufunuo kutoka kwa baba yake kwamba bila mimi kujibamiza pale msalabani siwezi kuishi tena, huduma inakuwa imekufa, inabidi nianguke pale msalabani ili niuike tena upya. Na Yesu amerudi kama mimi na wewe. Haleluya, amen. Yesu hajafa tena. Haleluya. Yesu yuko ndani yako, yuko ndani yangu, hajafa, yuko hai. Huyu ni Yesu anaishi, huyu Yesu anaishi, huyu Yesu anaishi. Amehuika tena, amerudi Yesu katika nguvu zake. Hizi ndizo nguvu za Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wazazi wa Musa, amen, walicheza mchezo huo huo, walicheza mchezo huo, amen, walicheza mchezo huo huo kama ambao waliucheza Yesu. Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mkiona tusumbua muwache, muwache. Huko Bwana usivuruge huko. Ule mkiona tusumbua muwache, halafu tuweze kuendelea hivi. Amen. Kwa wazazi wa Musa walikuwa na ufunuo. Amen. Kwamba kumng'ang'ania Musa, Musa anakufa na wao wazazi wanakufa na ndugu zake Musa wanakufa.
Amina.
Siku bibi harusi akijitambua, unyakuo unatendeka. Amen.
Amina.
Hivi unaweza kutafuta kitu ambacho hukijui? Eh? Yaani unatafuta kitu ambacho kwako ni kigeni, ukijui, haiwezekani. Unachotafuta unacho.
Amina.
Haleluya. Unachotafuta unacho.
Amina.
Yaani ukisikia ninatafuta maji, kwanza mwilini yamo maji. Ndio maana Bwana akamwambia hivi, kilindi huita kilindi. Huwezi kutafuta kitu ambacho huna, unatafuta kitu ulichonacho ila hukitambui. Amen. Ila hukitambui kwamba unacho.
Kazi ya huduma inakuja kusaidia kutambua kwamba unacho. Haleluya. Amen. Unatafuta Roho Mtakatifu, unawezaje kutafuta kitu ambacho huna? Kwanza ukijui, unakitafutaje? Hapa duniani hakuna nchi inaitwa labda masakramenti. Unaitafutaje hiyo nchi wakati duniani haipo? Ukitafuta sakramenti, nchi ya sakramenti, maana yake ni kwamba unajua duniani ipo. Haleluya. Inawezekana hujui tu iko wapi, lakini ipo. Ninaeleweka? Kazi ya mhubiri ni kuja kusaidia kutambua unacho au hauna. Ndio maana nimesimama hapa kwamba hicho unachotafuta unacho. Kama unatafuta fedha unazo, ila huzitambui au huzitambui. Kwa sababu mioyo yenu sio sawa kwenye fedha, ili niwasaidie na mambo ya fedha basi. Kama unatafuta uzima wa milele, yawezekana tuujui. Kazi ya mhubiri inakuja kusaidia kuwa unao, kwa sababu hutambui. Unatafutaje kitu usicho nacho? Hivi amen. Hapa wachache wameolewa na kuoana. Jina la Bwana libarikiwe. Wachache wameolewa na kuoana. Unakuta mtu anasema hivi, natafuta ndoa, tafuta ndoa. Unaweza kuitafuta ndoa? Ndoa huitafuti, ila unaitambua. Sababu ndoa ni wewe mwenyewe. Ndoa sio yule pale, wala sio mimi hapa. Ndoa ni wewe mwenyewe. Kwani anayeoa ni yule? Anayeoa si ni wewe? Unajioa wewe mwenyewe. Ni magumu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mtu anaoa tabia yake, haoi tabia ya mtu mwingine. Tabia yake maana yake anajioa yeye mwenyewe. Mungu anapokuja hapa duniani haji kuchukua kitu kingine, anakuja kuchukua tabia yake, anatafuta kilicho chake na anakitambua, anakijua kiko wapi. Haleluya! Unamkuta mtu ni kijana mwanaume anasema natafuta mwanaume, alafu ni kijana mwanaume. Anachokitafuta anakijua. Amen. Anacho ila akitambui kwamba anacho. Kazi ya huduma inakuja kumsaidia unacho. Ndio maana nabii akamwambia hivi, unaoa kiapo chako. Ndio maana ya kuoa kiapo chako, kiapo chako ni wewe mwenyewe. Unajioa wewe mwenyewe. Hiyo vaa unayoitwa ni wewe mwenyewe. Ndio maana Mungu na neno lake ni mmoja. Mungu anaoa neno lake. Wewe ni neno la Mungu lililodhihirishwa. Haleluya! Ninyi ndio kiapo cha Mungu. Ndio maana alipojiapiza maneno yake, yeye akajiingiza katikati ya maneno yake. Yeye yuko katikati yenu mpaka sasa hivi. Haleluya! Huwezi kwenda kutafuta kitu ambacho huna. Hapana. Haiwezekani. Unatafuta kitu ulicho nacho ila hukitambui. Ndiyo nabii akawasaidia akawaambia, siku bibi harusi akijitambua, yaani bibi harusi akijua yeye ni nani. Haleluya! Kumbe amejitafuta muda mrefu akiwa anazunguka kwenye madhehebu, hajijui yeye ni nani, ila siku akitambua kwa ufunuo kwamba yeye na Mungu ni mmoja. Haleluya! Kwamba yeye na ufunuo ni mmoja, yeye na mvuto wa tatu ni mmoja, yeye na hizo ngurumo ni mmoja, yeye na neno ni mmoja, na yeye ndiye urithi wa Mungu. Ndipo nabii akawaambia unyakuo unatendeka mara moja. Kwa kinachotakiwa kanisani ni kujitambua, kutoa huu tongotongo watu kwa kujitambua. Haleluya! Ndio maana bado watu wanatusitusi na mafundisho kwa sababu ya kutofanya nini? Kujitambua. Anajaribu kutafuta njia ya kweli. Amen. Unawezaje kuitafuta njia ya kweli kama iko ndani yako? Amen. Hivi wewe unaweza kuwa mpare Wakati wewe ni Mkuria? Huwezi. Unaweza kuigiza kuwa Mpare, lakini kiasili hautaweza kuwa Mpare. Jina la Bwana libarikiwe. Utabaki kuwa ni Msukuma tu, ila nje unaweza ukaigiza ukazungumza kama Wapare, ukawaza kama Wapare, ukatenda kama Wapare, lakini asili itabaki kuwa asili. Bibi harusi anayetafutwa ni asili ya Mungu. Mungu anakuja kurudisha asili yake. Ndio Mungu anaposema ya kwamba anakuja kumchukua bibi harusi, haji kuchukua kitu kwamba anakuja kutafuta kingine, hapana. Hicho kitu alikuwa nacho. Sisi ni sehemu yake, sisi ni mali yake. Haleluya! Hakuna mtu anayeweza kujua mambo ya mwanadamu isipokuwa roho aliyoko ndani yake. Haleluya! Mnaamini jambo hilo? Kama sisi tunafahamu mambo ya Mungu, eh? Hakuna mtu awezaye kufahamu mambo ya mwanadamu isipokuwa roho iliyoko ndani yake. Kama sisi tunafahamu mambo ya Mungu tena ya ndani, je, sisi ndio roho ya Mungu au? Mnaelewa vizuri kanisa? Kazi ya mhubiri kuja kuwafanya mjitambue. Na wewe unalala unamtafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni upako. Ndio maana upako anaweza kuwa nao hata mwanasiasa. Upako, ile inatoka ni upako wa kuzimu. Roho Mtakatifu ni upako. Ila asili ndiyo mtu mwenyewe. Haleluya! Sasa ninyi ni asili ya Mungu. Ninyi ni tabia ya Mungu. Kwani Bwana hawaambii hivyo? Ninyi ni roho ya Mungu. Haleluya! Ninyi mkipumua ni Mungu anapumua. Ninyi mkifurahi ni Mungu anafurahi. Ndio akaambia kwamba mkono wako sio mkono wako, ni mkono wa Mungu. Macho yako sio macho yako, ni macho ya Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Utasema ni ngumu sana hii. Ngoja nikupe jina libarikiwe. Ngoja niwape mifano halisi ambayo nabii alikuwa anatolea juu ya habari ya muhuri wa saba. Na alikuwa anasisitiza sana. Alikuwa anatolea mfano juu ya Yusufu, amen. Wakati mwingine Musa, wakati mwingine mfano wa Boazi. Hiyo mifano mitatu alikuwa anatumia sana kwenye muhuri wa saba. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unajua nabii alikuwa anatoa mifano ili bibi harusi akija, amen, apate ufunuo wa hiyo mifano. Sio kurudia hiyo mifano, ni kupata siri iliyokuwa nyuma ya hiyo mifano. Ndio tunayohitaji kanisani. Haleluya. Sasa Musa amezaliwa na wazazi wake. Amen. Wazazi wake wana ufunuo kama Elohim alivyokuwa na ufunuo. Elohim alikuwa na mawazo yake. Haleluya. Na mawazo ya Elohim ni mimi na wewe. Na Elohim alijua kukaa na mawazo yake, amen, angebaki kuwa Mungu Baba kama wanavyomuita tu Mungu Baba, lakini ana mawazo mengi kichwani. Ukiwa na mawazo mengi unachizika. Ndio maana unashauriwa hata kitabibu, zungumza. Kama kuna mambo yamekuzidia, zungumza. Hiyo ni tabia ya Mungu. Maana Mungu alikuwa na mawazo kichwani mwake mengi. Haya mawazo yalikuwa haya mawazo ndio mimi unayejiona leo wewe mimi wewe. Amen. Sasa Mungu akaona jambo lililopo na nini, inabidi haya mawazo yatoe. Amen. Ndio maana asili ya mwanadamu ni wazo. Imezama hiyo. Asili yako ni wazo. Ndio maana ndugu Branham akakushauri, think positive. Waza chanya, usiwaze hasi. Ukijiwazia, mnapenda sana utajiri nyinyi. Ukijiwazia unakufa maskini, unakufa maskini. Ukijiwazia unakufa tajiri, unakufa tajiri. Ukijiwazia unakufa umepata ufunuo mkuu wa huu ujumbe, unakufa kweli umepata ufunuo mkuu wa huu ujumbe. Haleluya.
Kwa sababu wewe asili yako ni wazo, wewe sio hii nyama. Hapana. Ndio maana wewe ulipotoka kwenye wazo ukawa neno. Ndio maana inabidi uwaze kwanza, unanena. Yale maneno unayozungumza hapa inabidi kwanza wazike, alafu ulipotoka kwenye neno, lile neno ikawa mwili. Si hapo tunasoma Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwapo neno. Sasa wasomi wote na madhehebu yote yanakomea Yohana 1. Hapo mwanzo kulikuwapo neno. Sisi kwa neema ya Mungu, baada ya kuja malaika wa saba akaturudisha kabla ya neno. Haleluya! Kwa sababu kabla ya neno ndiko asili ya mwanadamu. Ndio maana sisi huyu Kristo kuigiza, watu wataigiza, watafika kwenye kusoma hiyo Biblia, ila kurudi kwenye asili. Ndio maana nikasema hivi, Mchaga atabaki kuwa Mchaga, Mpare atabaki kuwa Mpare. Uwe utaigiza kuwa Mchaga, utakula kama Wachaga, damu itakukataa. Sijui ninaeleweka mzee Boniface? Naweza nikaigiza kuwa Mzaramo hapa na nikaishi kama Wazaramo kabisa, lakini siku tukipelekwa maabara, mimi sio Mzaramo. Ndiko chimbuko la mapinga Kristo linakotokea, kwamba kuna watu wataishia kwenye ile mwanzo, kwenye ile neno, ila tukirudi asili, maana ufunuo huu ni wa kurudisha asili, kwa sababu koo zingine zote zimekufa. Wapare wamekufa, Wachaga wamekufa, Wakuria wamekufa, wao wamekufa wote, utabaki ukoo wa Yesu peke yake. Haleluya! Unasema inawezekanaje? Sisi bado tumeshikana. Ni uongo. Hakuna ukoo tena ulioshikana kwenye hii dunia. Makoo yote ni ukoo tu, ni vurugu tu, ni uchafu uliojaa. Jipendekezo, utakufa hivyo. Kuna ukoo mmoja tu, kuna ukoo mmoja tu unaoishi, ukoo ulio hai. Eti sisi Wapare bado tuko tuna umoja. Wewe ndio muongo tena shetani wa kuzimu, kwa sababu Ufunuo ulishatuambia kila kitu kitavunjika, kila kitu. Ndio maana kuna taifa moja ambalo linainuka sasa hivi. Amen. Ndio maana Biblia alikuwa anawaambia hivi, Israeli inainuka, mataifa yafanya nini? Sio Israeli ile, Israeli mimi na wewe. Ndio maana Marekani inavunjika, Urusi itavunjika, China itavunjika, ili taifa moja la Yesu liinuke. Na hilo taifa ni mimi na wewe. Na ndilo taifa pekee yake, jina barikiwe, ambalo lina kumbukumbu za asili yao. Yaani litarudi kwenye ile asili ya Baba. Ndio maana tunarudishwa kwa Elohim. Haya, nikuulize basi, wewe si unataka kwenda kwenu ili mkacheze mila zenu za Kipara au za Kichaga au za Kikuyu? Mtakuta babu sijui wa 700 kutoka kwa yule babu wa kwanza yule. Huyu baba aliyoko sasa hivi na mwenyewe hata hajui mambo mengine, alishasahau. Huo ukoo tayari umeshakufa. Umeshakufa, huo ni upumbavu tu. Hamna mnachofanya hapo. Kwa sababu maana ya kutunza ukoo ni kutunza kila kakorokoro kamili. Sasa libabu lilopo sasa hivi halijui chochote. Na niliyesema mengine sijui baba alikuwa anafanyaje, mengine nilishasahau. Mengine nasahau. Sijui tuliendaga si kwenye mlima ule sijui nini. Halikumbuki. Ila ukoo mmoja tu wenye kumbukumbu. Haleluya! Ndio maana hatuabudu mizimu ya mababu wala mizimu ya mashangazi. Tunaabudu ukoo mmoja, na huo ni ukoo kutoka kwa Mungu peke yake. Nenda kamkamate babu yenu anayeongoza kwenye ukoo, muulize hivi, hivi wewe unafahamu kuanzia babu wangapi na wangapi? Asema mimi unajua baba naye alikuwa mzembe, alinihadithia tu babu wa kwanza na wa pili. Alikuwa nani nani? Najua huyo wa pili tu, yule jina silijui. Sasa upumbavu gani? Na naabudu ukoo gani huo? Ushenzi mtupu. Amen. Ila sisi ukoo wetu unaturudisha kwamba Yesu alikuwa ni neno, akafanyika mwili, akarudi akawa ni neno, akarudi alikuwa ni wazo, mpaka nyuma kabisa kwa Elohim. Haleluya! Sisi hakujaharibika chochote. Tunafahamu kuanzia kwa babu wa babu mpaka hapa tulipo. Ndio maana tunafahamu ya kwamba tumetoka kwa Mungu. Kwa Mungu tulikuwa tukoje? Kwa Mungu tulikuwa ni wazo, alafu tukawa neno, alafu neno likavaa mwili. Ndio leo tuko hapa na tunarudi nyumbani.
Simple. Hata kuelezea kwenyewe ni simple. Hauhitaji mdomo nyingi. Nyinyi mmekuwa ni wazee wa siku wote. Wote mnaweza kuelezea ukoo wenu, kujua kiundani zaidi. Mnajisifu na makoo ya kishetani. Unamsikia mtu mpaka ajisifu, sisi Wachaga tunajua kutafuta. Pumbavu. Mlijua kutafuta lini? Kuna ukoo mmoja unaojua kutafuta. Haleluya! Huo ulishuka kutoka mbinguni. Huo unatafuta hata kumfia mtu. Huo ni ukoo wa Yesu Kristo. Ndio ukoo peke yake unaojua kutafuta. Koo zingine zote zimekufa. Haleluya! Unajua mimi nachukia sana mambo ya ukoo haya. Ndio yanayoharibu watu akili. Yanawavuruga watu, wanakuta wanaabudu vitu vya kipumbavu mpaka hadi huko makanisani. Sisi sio wa hizo koo. Hizo koo ilikuwa ni mfano. Na hizo koo zina mwanzo na zinaangamia. Maana chochote kilicho na mwanzo kitaangamia. Ila uzima wa milele ambao ndio ukoo wetu hauna mwanzo, hautaangamia. Wao kuta mtu anafuatiliwa na makoo ya bibi na ya babu kwa sababu ya ujinga wa kutokujua. Anapenda kujua mahistoria yote, niambie juu ya bibi yule. Tena mimi Mungu angenipa neema zaidi. Mimi hata majina yangu, hata ya mzee wangu ambao alikuwa amenipa ya kimila hayo ningefuta yote. Sitaki upumbavu mimi. Nataka jina la ukoo wangu kule nilikotoka. Sitaki ushenzi wa mambo ya hapa duniani. Mungu alihakikisha kuwa jina barikiwe. Kila kitu kinaoza ili yeye apate sababu ya kuabudiwa, kwa sababu kama ukiwepo wa Kichaga ndio bora, au Waha ndio wakawa wazuri, basi tutaabudu Waha. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda kujifunza kwa Waha. Hivi kumbe Waha wana mila nzuri, wanachezaga hivi kwenye harusi. Kwa hiyo tutacheza hivi kama Waha. Kwa hiyo Waha watakuwa ni Mungu wetu. Ndio maana hao wana philosophy wengi wasomi wakipata mtu mzuri mwenye hekima, mwenye akili nyingi, wanamfanya kuwa Mungu wao. Unaona hizi dini hizi kama Katoliki, yule papa wao wa kwanza kwa sababu alikuwa na mawazo mazuri ndiye Mungu wao. Amen. Lakini Mungu alihakikisha kwamba haya mawazo mazuri wote wanaweza kuwa nazo na kwa ambazo watakuwa nazo. Jina libarikiwe. Hawatafikia mahala wa survive hapa duniani. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa mamlaka ya kutawala. Amen. Yaani huo ulikuwa ni mtego. Kwa sababu huyu ukoo wao wanataka watawale dunia. Ukoo wetu unataka tutawale dunia. Wao na huyu tawale dunia. Kinachotokea nini? Mnijibu nyinyi wenyewe. Fujo. Fujo. Sasa Mungu alifanya makusudi. Sema barikiwe. Kwamba ninawapa hiyo kazi, lakini ninajua hiyo ndio italeta fujo. Ikishaleta fujo, mimi mtawala wa amani, mfalme wa amani, nitakuwa na ukoo wangu ambao ni juu ya koo zote. Na Mungu anapatia hapo sababu ya kuabudiwa. Kwa sababu koo zenu zote zitakuwa ni fujo ya ugombani. Ndio maana mataifa yote yanayoinuka leo yanataka yawe Mungu. Kwa sababu Mungu alimfanya Adamu kuwa Mungu. Wewe popote pale ulipo ni Mungu. Ukija hapa mimi ni Mungu kwenu katika mfano. Na wewe ulipo popote pale unapofanya kazi ofisini kwako ni Mungu. Miungu inakutanika. Nena neno wewe Mungu wa Mungu. Mimi ni amachako. Nena neno juu ya kazi zako. Nena neno juu ya maisha yako. Nena neno juu ya uponyaji wako. Wewe ni Mungu juu ya mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu alipompa hiyo mamlaka mwanadamu, amen, akamwambia Adamu ataenda kutawala kila kitu. Kila mtoto, sisi ni uzao wa Adamu, tunaona tuna asili ya kutawala. Unaona kila taifa, Marekani anataka itawale dunia. Tanzania na yenyewe usione tu ni kwa sababu hawana chochote, hawana nguvu, lakini na wenyewe moyoni hilo roho ndio lipo, wakitamani wenyewe watawale dunia. Sasa kama wote tukitawala, tayari ngumi. Kwa Mungu alijua kabisa kwamba upumbavu wenu huo utafikia mwisho, mtawaka moto. Na mkiwaka moto, mimi mfalme wa watawala nitakuwa hapa. Ndio maana jita yeye ni mfalme wa wafalme. Haleluya! Bwana wa mabwana. Yeye yuko pale amekaa ametulia kwa ajili ya kutawala koo zote.
Mataifa yote. Na Israeli inainuka, mataifa yanaanguka. Bibi harusi anainuka, mataifa yanaanguka. Haleluya! Ndiyo maana unaona madhehebu yanaanguka. Kwa sababu gani? Kuna watawala halisi wameinuka. Hebu wazia nyumba moja mkiwemo watawala wawili. Ndio maana mimi akawafundisha hivi, haiwezekani kwenye kizazi kimoja kuwepo watawala hao wawili. Sasa kuna watawala hao wahuni ambao ni madhehebu yaliyokuwepo yanawatawala watu kihuni. Alafu wakati huo mtawala halisi anayejua kutawala, kwa sababu tofauti yetu sisi, amen, wao hawajui kutumia utawala, ndio maana wanauana. Hata Anglikana anamuua wa Lutheran, Lutheran anamuua Pentekoste, Pentekoste anamuua Mkatoliki, wote wanauana, wafe kipumbavu tu. Dini za mashetani na kulogana, wanalogana. Ni kwa sababu gani? Ile hekima ya utawala hawana. Utasema hayo uliona wapi? Mapadri wanaloga, kwani hawalogi? Yeah. Sisi wanaenda hadi makaburini wale. Eh? Kwa nini ule uvumba wanachomaga ni wanani ule? Wanadanganya watu kuwa ule ni mwili wa Yesu mara sijui nini. Yeye anatoka wapi? Si ule si kama watu wanaofanya ile matungi. Wanaomba afu na wafu. Kwani wanaomba wafu ni wapi? Sio si na matungi ndio wanaomba wafu. Sasa mbona ukienda Katoliki mnaomba wafu? Mnaomba Maria. Maria si kama tunavyorudi kwenye kaburi la babu yako. Kwa sababu kaburi la babu yako unaenda kumwomba babu, babu nikumbuke, eti una upumbavu ambao ulikuwa umedanganywa. Wakati ni babu lilishakufa limeoza, eti unaenda kuliita babu, nikumbuke babu utajiri wenu, pumbavu. Sasa unapelekwa kwenye kaburi la Bikira Maria, Bikira Maria nikumbuke. Kama Bikira Maria alikuwa malaya au malaya tu. Wanaomba mizimu wakiwa kanisani, wanaloga wakiwa kanisani. Msinikamate afisa usalama wa taifa, tunaomba nikiwa. Haya ni mambo ya kidini tu. Amen. Haya ni mambo ya imani, tumsije mkanikamata usalama wa taifa. Sasa amen, sasa barikiwe. Ndio maana sasa hivi unaona dunia iko kwenye mchafuko, kwa sababu mtawala halisi ameshakuja. Ndio maana Biblia akawaambia ya kwamba kutakuja wana na binti za Mungu waliofanywa wana wenye mamlaka kutawala hii dunia tena. Mchafuko unaoona unaendelea duniani ni kwa sababu nyinyi mmezuka duniani. Sasa kuna ukinzani kati ya yule mtawala asiye na hekima na mtawala mwenye nini? Yaani mfano wa Samueli na nani? Na Samueli na Daudi na Sauli. Mmoja hana hekima, mmoja na nini? Mmoja amechaguliwa na Mungu, mmoja amechaguliwa na nani? Mmoja ni mapenzi ya kuruhusia Mungu, mmoja ni mapenzi makamilifu ya Mungu. Tunaelewana? Hayo ilikuwa ni mapenzi ya kuruhusia. Si wana kelele wanataka kutawala haya, lakini sio ilikuwa ni mapenzi makamilifu ya Mungu. Madhehebu yalikuwa sio mapenzi makamilifu ya Mungu, ni mapenzi ya kuruhusia, utawala wa Sauli. Sasa Daudi amekuja, ambaye ndiye mtawala halisi. Haleluya! Ambaye kiti cha enzi kinamhusu. Ninyi kiti cha enzi kinahusu asubuhi ya leo. Ninyi ndio mnaoketi kwenye kiti cha enzi, ninyi ndio watawala. Ndio naona vita vinavyoendelea. Amen. Sasa Sauli akimtafuta Daudi, kwa sababu cha kwanza Sauli hana hekima ya kutawala, sababu yeye anajua kutawala lazima uwe, lakini Daudi ana siri, anajua huko kuua ni kuuaje, bila barikiwa, ni kuua mawazo yake, sababu Daudi yeye anajua siri ya kuua ni kufa yeye mwenyewe. Amen. Ndio maana mhubiri asiyejua kuwa huduma imefikia mwisho huduma yake ana shida. Haleluya. Haleluya. Mhubiri asiyejua ya kwamba huduma yangu ilipofika hapa imefika kilele, napaswa niwapishe watu, ana shida. Ni mfano wa Sauli, hana hekima ya kiungu. Ndio maana bwana ndugu Branham, kwa sababu alikuwa ni Daudi aliyekusudiwa. Amen. Alikuwa anajua mwanzo wa huduma na mwisho wa huduma. Nilishasema hivi, ukiona huduma inaanza kueleweka miongoni mwa watu, amen, mhudumu wa kweli aliyeitwa na Mungu anajua muda wangu umeisha. Kwa sababu wewe umetumwa ni mjumbe.
Kupeleka ujumbe kwa watu. Ukiona ujumbe umefika, unajua wewe umekufa. Manake umezaa mtoto. Kwa hiyo wewe na wakati wa kutoka jukwaani. Jukwaa sio lako tena, ni jukwaa la watoto. Au nikuibie siri? Ukiona wewe bado ni kijana, unastawi, shamiri sana, furahi sana, ila ukiona unaanza kuzaa, jua umekufa, muda wako umeisha. Anayekuja jukwaani ni mtoto. Hata kama ni picha kwenye simu yako zinazokuwa nyingi sasa ni za mtoto, kwa sababu kiti cha enzi kinakuwa cha mtoto, mamlaka inakuwa ni ya mtoto. Bwana hayupo tena, mimi ndiye kiti cha enzi cha Bwana. Haleluya! Bwana alishajua kwamba mimi nakuja, akasema sina budi mimi kupungua, wao wazidi, na wewe umezidi leo. Haleluya, haleluya! Mhubiri mwenye ufunuo na anayejua principles za huduma, alipoona tu hilo kwamba imetukia, akasema sina budi mimi kupungua, yeye azidi. Na kwa sababu jina barikiwe, kwa sababu tayari mauti ilikuwa ndani yake, akaanza kuita mauti. Maana nikamwambia huwezi kuita kile ambacho usicho unacho. Amen. Maana kilindi huita kilindi. Angalia, baada ya kuwa amefunua mihuri, akaanza kuzungumza habari ya mauti. Kwa sababu gani? Mauti tayari ilikuwa inatembea naye, anajua ninaondoka. Kwa hiyo anaisogeza mauti karibu yake, sema yamkini nitaondoka, aidha kwa kupigwa risasi au kwa namna yoyote ile. Anajua sababu tayari mauti iko ndani yake. Wahubiri fyatu fyatu hawa wasiojua chochote kwamba hata walipofikisha watu huduma, yaani mhubiri hawezi kujua kwamba hapa huduma imekuwa au iko wapi wala wapi. Anajua ni kuhubiri. Kuhubiri sio kuhubiri tu, kuhubiri sio fashion, kuhubiri ni creation, ni uumbaji. Unadhani kupangilia maneno? Unadhani kusema msamiati? Huko sio kuhubiri. Kuhubiri ni kuzaa, jamani. Ni mwanamke akiwa leba, akishazaa mtoto anajua amezaa. Haleluya! Yaani yeye alikuwa na mimba ya miezi 9, ameshazaa. Unamwambia tena kwa bado. Eti nesi Amina anasema bado, katoto kama nakaona bado. Mwanamke huyu si akiwa na akili timamu kabisa mwenyewe anasema hivi, nesi, ulisoma chuo gani? Makorokoro au ulisoma chuo cha chuo? Bwana mimi nimezaa mtoto, ananiambia tena bado, bado mtoto ametoka wapi? Unamuona yumo, utajua tu nesi ubongo hauko sawa. Mhubiri anapaswa awe na ufahamu wa kiwango hicho. Haleluya! Ndio maana mhubiri pia abarikiwe. Amen. Hata mtoto anapozaliwa mhubiri anapaswa ajue, na mtoto anapofikia kukomaa mhubiri anapaswa ajue. Mtoto anaweza akazaliwa anatembea anatega hivi. Amen. Si ni mwanangu? Sasa kazi ya kunyosha si ni mimi? Mtoto wengine wanazaliwa kanisani bado anatega. Unaweza ukamwona mtoto anazaliwa kanisani anaanza ukorofi wa ajabu, unasema huyo sio mwamini. Hapana. Roho wa Mungu vile anavyotenda kazi, huwa anatenda kazi kiajabu. Anapaswa mhubiri anajua mijongeo ya watoto. Mwingine anaona nabii akamwambia karama huwa zinaanza kimakosa. Mtu anaweza kabisa akazaliwa kanisani hata ana karama ya kunena, anaanza kufanya vitu vya ajabu. Ni mtoto anazaliwa ila hajajua namna ya kutumia ile karama. Sasa mimi mzazi ambaye ninazaa najua kabisa mtoto amezaliwa. Mwingine anaweza akazaliwa anakuja anakuwa anakuuliza maswali ya ajabu, unajua ya kitoto. Yaani maswali ya kitoto. Kichwa hiki ni balaa. Ila jina barikiwe. Amen. Nimeshatoa kauli nikasema hivi, kilindi huita kilindi. Uweze kutafuta kile usicho nacho. Ukiona haya maswali maana kuna kitu anacho wapi ndani. Kwa mtoto ameshazaliwa, ila mtoto bado ni mdogo. Namna anavyotembea anatembea, mara inawezekana matega amepinda. Ndio maswali mengine anakuja maswali amepinda amezunguka hivi. Sema hivi mchungaji, wewe huwezi kuoa mke wa pili? Kwa unatabasamu tu baadaye mnazungumza. Lakini unajua tu mtoto anazaliwa.
Jina libarikiwe. Unajua kuna kitu kinaendelea moyoni na unaenda naye, akifika mahala unajua mtoto amekuwa. Haleluya! Na mtoto akikua anazungumza kama baba. Napenda hiyo. Haleluya! Anainuka kwenda kufanya kama baba, kama mimi baba yake. Anahubiri kama baba, anasema kama baba, anawaza kama baba. Hapo ndipo maana ya kwamba unashiriki kiti cha enzi cha baba. Haleluya! Oneni watu ambao leo wamekaa nyumbani, ngoja niwaibie siri, hawataki kuhubiri tena ujumbe wa Branham. Maana yake ni kwamba wamekataa kushiriki kiti cha enzi cha nani? Cha Branham, cha baba. Mnanielewa vizuri? Unaona hii hatari ilivyo mbaya? Ona sasa hivi nina watoto Lisa, Prince, Princess. Sasa wakikua na wenyewe, jina barikiwe. Wakikua, amen. Utaona huyo Lisa anaolewa, huyo Princess anaolewa, amen. Prince anaoa. Wataenda kufanya majukumu ninayofanya mimi. Hiyo ndiyo maana ya kushiriki kiti cha enzi cha baba. Yaani Prince atakaa nyumbani kwake, ataamua kama inavyoamua nyumbani kwangu. Alafu anakoroma kabisa. Na mimi bado niko hai, lakini anakoroma kabisa, nasema bibi sikae hapa. Haleluya! Anashiriki sauti ya baba, anashiriki upako wa baba, anashiriki mamlaka ya baba. Chochote kile baba Elisa anashiriki. Haleluya! Ujumbe huu hauwezi kuwa na maana bila nyinyi kuzungumza tena. Mnapozungumza ndipo mnashiriki ile tabia ya kiungu aliyokuwa nayo Branham. Ndipo yule malaika anatenda kazi juu yenu, sio kuusikiliza. Eti ngoja niusikilize, sijakuzoea usikilize. Hapana, sio kuusikiliza. Na basi kuzungumza tena, kibambarikiwe, kunena tena, kufanya uishi tena. Yesu akitembea, Yesu akinena, Yesu akiwaza, Yesu akicheka, Yesu akisalimia wagonjwa. Unaufanya ujumbe wa Branham unaishi tena, unamfanya Branham anaishi tena duniani, ila kwenye kinyago cha William. Haleluya! Kwa hiyo Branham mpaka leo anaishi kwenye kinyago cha Lisa, kinyago cha Daudi, kinyago cha Simeoni, kinyago cha Lameki, kinyago cha ndugu pale. Hajafa Branham, yuko hai ndani yangu mimi na wewe. Yule malaika yuko hapa akiishi tena, akiendeleza mpango wake wa uumbaji. Haleluya! Eti alikuwa ni Daudi na Sulemani. Nani baba? Daudi ndo baba, Sulemani ndo mtoto. Sasa Sulemani amekuja madarakani, amen. Baada ya Daudi kuwa amemaliza huduma yake. Eti Sulemani anakuwa parakana, anasema utawala wa baba mzuri. Angalia hapa alienda baba akaua Wafilisti, alipiga. Hey, angalia baba alipiga. Hey, yale Wafilisti ya nani kule ya Kapernaum, alipiga baba. Kila siku watu wakija kumsalimia, njoo njoo uone rafiki yangu. Baba alipiga. Alipiga. Alafu limekaa tu ndani. Limtawala zezeta lisilojitambua, limtawala aliyotoka makamasi ambaye alijua kushiriki cha enzi cha baba. Ndio maana Daudi kabla hajamaliza utawala wake akalipa na kazi ya kufanya. Watu hawataki kuingia kazini ofisini kwao. Haleluya! Yesu mwenyewe kabla hajamaliza kazi akawapa kazi ya kufanya wanafunzi. Kila wazo lililotumwa. Sasa nikisema kila wazo, inawezekana unawaza mawazo yako. Wazo ni wewe. Kila wazo lililotumwa duniani limekuja kutimiza kazi yake ofisini. Mungu amekuleta hapa jukwaani kutimiza kazi fulani, na ukishaitimiza ile, Mungu anakuvuna. Sasa Mungu anakungojea utimize kazi yako, eti umewehe. Ila Mungu ni muumbaji. Mungu ni wa ajabu sana.
Ameumba mbingu na nchi. Umekaaga tu ndani eti. Mara unacheza na kiredio chako. Mungu ni muumbaji. Ni muumbaji. Sasa walichukua hilo neno. Amen. Liweke moyoni mwako. Pata ufunuo juu ya hilo neno. Linakuwa sio wazo la Mungu tena. Haleluya. Linakuwa sio wazo la Mungu, linakuwa ni wazo lako. Ikiwa wazo lako, wewe unakuwa ni Mungu. Na ukinena ni Mungu ananena. Watu wanaambia uchukueni huu ujumbe. Huu uamsho uko ndani ya ujumbe. Uchukueni huu uamsho, uneneni tena. Utakuja kanisani. Sio kwamba hizi siri ziko wapi. Kwani hapa watu wanasoma na nguma wanasoma haya? Si hapa hapa. Anachohitaji Mungu anasubiri kwamba wayachukue wayaseme tena kwa kanisa. Wakisha yatamka tena, kanisa lenyewe linachangamka kutoka kwenye paralyze. Haleluya. Haleluya. Unapoyaacha hapa yamekufa, unakuwa ni zezeta. Mtoto zezeta. Jina Baba likiwa. Namalizia kipindi changu. Amen. Kumwamsha Yesu. Haleluya. Mmeona mamlaka mliopewa kumwamsha Yesu. Sio Yesu akuamshe wewe. Wewe unayo kazi ya kumwamsha Yesu leo. Wewe umefanyika Mungu juu ya uso wa dunia kumwamsha Yesu. Amen. Musa alifanyika Mungu wa kuokoa ndugu zake, Mungu wa kuokoa baba yake. Hicho ndicho kiwango cha bibi harusi, na huo ndio ujumbe wa bibi harusi. Haleluya. Amen. Hivi unadhani watu hawamjui Mungu wa historia? Watu wanamjua Mungu wa historia na wanaweza kumwelezea hata kuliko mimi. Wanatheolojia ni wataalamu wa kumwelezea Mungu kuliko mimi. Amen. Lakini Mungu hafahamiki katika kuelezewa maelezo. Mungu anafahamika katika nguvu zake. Mungu anafahamika katika dhihirisho la neno. Atakayemweka Mungu kwenye dhihirisho la neno. Amen. Ndio maana pia akahubiria huo ujumbe kumwamsha nani? Kumwamsha Yesu. Atakayemfanya tena Yesu amke duniani, atembee kwa miguu miwili, ni mimi na wewe. Ndugu dada, hebu wazieni jambo hilo vile lilivyo kubwa. Wazieni jambo hilo vile lilivyo kubwa. Yaani wewe kufanyika, amen, wa kumwokoa Mungu hapa duniani. Nimebadilisha msemo mzito. Msemo mzito huo. Lakini huo ndio msemo wa bibi harusi. Yaani nyinyi mmefanyika mapatanishi au wapatanishi na uokozi waombezi wa kumwokoa Mungu hapa duniani. Sasa mbona hili linakuwa zito sana? Jina la Barikiwe. Amen. Lakini ndivyo lilivyo. Yusufu, amen. Mnajua si ni mfano wa Kristo. Nanyi ndio Yusufu. Yusufu ndiye aliyefanyika kuwa mwokozi wa ndugu zake, ndiye aliyefanyika kuwa mwokozi wa baba yake. Baba huyo alikuwa ni Elohim jamani. Oh my God. Sijui nilinyambulisheje. Nimesema nabii alikuwa anapenda sana kutumia mifano mitatu: Yusufu, Musa na kitabu cha Ruth. Jina barikiwe. Yusufu ndiye aliyefanyika kuwa mkombozi wa hayo yote. Ndio maana ninaipenda Afrika. Yaani mimi kitu kilichoko moyoni mwangu nashangaa sana. Ndio maana ninaipenda Afrika. Na ndio maana nabii alipenda Afrika. Kwa sababu Afrika imefanyika kuwa mkombozi wa Mungu. Huo ni msemo mzito. Afrika, mimi na wewe tulioko Afrika tumefanyika kuwa mkombozi wa Mungu. Sababu sayansi imemkataa Mungu. Imeamua kumkosoa Mungu. Ni nani atakayemtetea Mungu duniani? Ni nani atakayemsemea Mungu duniani? Unadhani Ulaya bado tena wana habari ya kusema kuombeana hivi? Ulaya wanajua operation. Ulaya wanajua kidonge. Unajua hiyo ni kazi ya kumtukana Mungu. Unajua sayansi ni pepo. Unajua sayansi ni uzao wa Kaini. Mnajua jambo hilo? Ni Ni kazi ya kumkosoa Mungu kwamba Mungu siyo mponyaji. Wakakuandalia hadi operation kuzaa, kukuambia kwamba Mungu alichosema kwamba atazaa kwa uchungu ni uongo. Wakakuwekea hapo. Hayo yote ni makosa ya kumkataa Mungu. Ni nani atakayemrudisha Mungu jukwaani? Haleluya! Nabii akasema kuna kitu juu ya Afrika, kuna kitu kuhusu Afrika. Ninyi ndio wakombozi wa Injili. Haleluya! Haleluya! Mnasema kuhusu habari ya maombi, mzungu haamini tena maombi. Ati usiseme basi ngoja niseme mzungu. Amen. Mnajua elimu ni mojawapo ya jopo la ukomunisti. Elimu haiamini maombi. Elimu ni mpango wa kuzimu wa kumuua Mungu. Ni nani atakayemkomboa Mungu? Mungu amejisazia watu wa Afrika. Haleluya! Na watu ni mimi na wewe leo kumkomboa Mungu, kumtoa kwenye mwamshe Kristo tena. Masta, amka tu hapa. Haleluya! Umwambie msomi kuna habari ya maombi. Msomi. Ndio maana pia aliwaambia hivi, nikitaka kuelezea sana haya mambo, akaona hata watu watamchukia, kwa sababu alijua huo wote ni mpango wa kuzimu. Akaona ngoja tu nisiwagusie kwenye mioyo yenu ilipo, sababu ndipo mioyo yenu ilipo, lakini jambo hilo ni la kuzimu. Sayansi ni ya kuzimu, elimu ni ya kuzimu. Ili ifanyeje? Impotoshe mwanadamu mbali zaidi na Mungu. Ndiyo maana unaona ambavyo sayansi imefanikiwa. Amen. Kumtukana Mungu. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, amen, hata kabla hajamtoa Hawa kwenye ubavu wa Adamu, Mungu akambariki Adamu. Wangapi wanasema amina? Akamwambia wakazae wakaongezeke. Wakristo hawatafuti baraka nyinyi ndugu. Bwana abarikiwe. Sisi baraka zinatutafuta. Sisi ndio baraka yenyewe. Haleluya! Ndio maana watoto sasa hivi vijana ndio wanakufa, wanaenda kurogwa na mambo ya mafrimaso na nini na ushirikina wa kipumbavu, kwa sababu wanaamini kuwa baraka zinatafutwa. Baraka, kila mtu aliyezaliwa na anayemwamini Mungu baraka zinamfuata, ila katika majira na wakati sahihi. Machungwa yanazaa mwezi wa 6, ndizi sasa hizi zinazaa sasa mwezi wa ngapi? Wa 4. Haya ni majira tofauti. Haleluya! Ndivyo zilivyo baraka zako. Baraka zako na wewe zina majira yake. Wala usitamani mali ya mtu. Biblia ilishawakataza, kwa sababu baraka zako zinayo majira. Una kifurushi kilichofungiwa, hautakufa hivyo. Haleluya! Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usiogope shetani kuja kudanganya ati utakufa maskini. Wewe nikwambie, kuna miti mingine inazaa baada ya miaka 70. Kuna miti mingine inakuwa miezi 6 tu inazaa. Hayo ni maisha ya mwanadamu kama hujui. Usitake kubarikiwa wakati mimi nabarikiwa. Sisi wote tumefungiwa kifurushi tofauti. Haleluya! Usitamani mali ya jirani yako. Omba majira yaliyokusudiwa ya Mungu akubariki, akuinue. Ndio maana huwezi kushindana na baraka za mtu. Haleluya! Wala huwezi kushindana na huduma ya mtu. Wakati ambao Mungu amemkusudia kumuinua, atamuinua na atambariki, na huwezi kuzuia jambo hilo. Haleluya! Maana ni ahadi zilizoamuliwa. Amen. Yaani ni baraka zilizoamuliwa, ni commanded blessing, zimeshaamuliwa tayari, sio zitaamuliwa, zilishaamuliwa. Kwani unazo. Kwani Mungu alipoumba mbingu na nchi, amen, si mbegu zilikuwa chini ya maji? Amen. Majira yalipofika tu Mungu akapiga nuru juu, kila mtu ukazaa kwa jinsi yake, maparachichi yakatokeza, mpapai yakatokeza, lakini mbegu tayari zilikuwepo. Kila baraka iko ndani yako mpaka sasa hivi.
Usihangaike, acha kutaabika, acha ujinga, toa hiyo roho. Mnajua hadithi ya maisha ya mwanadamu ni ya kipumbavu sana. Utakuwa mwanadamu mwingine anazaliwa, amen, mafanikio yake anakuwa yanakimbia tu hivi cha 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 cha. Ila baada ya miaka 5 anapotea, Mungu anamvuna. Kuna mwingine anazaliwa, unaona mafanikio yake yaani ni kusugua. Ila Mungu anampa miaka mpaka 120. Haleluya! Ndivyo baraka za Mungu zilivyo. Usitamani mali ya jirani yako, kuwa kile ulicho. Jipende vile ulivyo kama mtoto wa Mungu, kwamba ninafurahia vile Mungu alivyonifanya. Ukishafurahia jambo hilo, Mungu anajua unajitambua, na Mungu yuko tayari kumimina baraka. Alishaambia ishara na maajabu zinatufuata sisi. Sisi hatufuati ishara na maajabu. Baraka zinafuata waaminio. Waaminio hawatafuti baraka. Amen. Ndio maana hili kanisa sio kanisa la kutamka baraka kama kwa maposa. Na kutamkia baraka, na kutamkia baraka, uongo mtupu, shetani. Amen. Na kutamkia wakati najua kwamba wewe ni sawa na mti uliopandwa kando kando ya maji. Utazaa kulingana na kadri ya majira yako. Utakutamkiaje? Mimi nakuhubiria neno ujitambue, ili uache wivu na uchoyo. Ufurahie wakati huo uliopo. Furahia wakati ukiwa kanisani mahali hapa. Furahia kuwa hapa. Acha uchoyo, furahia kuwa hapa. Haleluya. Na katika majira yaliyokusudiwa Mungu atambariki mtoto wake. Katika saa iliyokusudiwa Mungu atakubariki. Sasa Mungu akupe gari leo. Kwanza bado umejaa dharau, umejaa chuki, umejaa kujisifu, umejaa kujiona, alafu akupe gari. Si utatugonga na kanisa chetu hiki? Eti ndugu Daudi, si utakuja hapo utasema breki na VX yako pa, kanisa kinadondoka pu. Oh bana vipi? Pa, nakula makofi na mimi hapa. Ndio tulia. Semaje ndugu? Umefanya ngapi? Na kibati chenu mimi kifiri. Nikulipe. Ujue hata kuzitumia. Amen. Lakini Mungu anakungojea ufike majira yaliyokusudiwa. Akili imekomaa. Baraka za Mkristo sio za kupambana, ndugu na dada. Wasiokudanganye. Sio za kupambana. Wala usimlazimishe ndugu ndani ya nyumba, wala ukamlazimisha dada. Sio baraka za kupambana, zinakuja. Ni baraka zilizoamuliwa. Unaamka asubuhi, kila siku asubuhi, ndugu nakuona utafuti vizuri, tunakula vibaya, tafuta basi hela. Huna akili. Tena unahitaji tu Mungu akurehemu. Na Mungu siku akikasirika atakupiga hata ukoma. Sababu huwezi kuziamuru baraka wewe. Huwezi wala kuzisogeza. Mungu ndiye anayesogeza. Haleluya. Anajua wakati na majira sahihi ya kuja hizo baraka. Na wala mtu asije akakudanganya eti nitakuja kuombea hapa mimbarani. Nakataa jambo hilo kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Eti kwamba utakuja pale kuombea ndipo upate hizo baraka. Sijakukataza usije kuombewa hapo, unaweza kuja kuombewa, lakini sio kwamba ndipo utakaposogeza. Hamuna kitu. Zitakuja katika majira yaliyokusudiwa. Majira yaliyokusudiwa. Kwa hiyo ukienda pale kwa mihemuko mtakwazana tena na ndugu na dada ndani. Mtakwazana tena sababu umeenda kwa mihemuko, huna ufunuo. Kama umeamua kwenda, fahamu ya kwamba ninaomba Mungu tuanipe neema ya kudumu kuzingojea baraka zangu katika saa iliyokusudiwa. Kwa najua zinakuja. Lakini sio ati mikono yangu nije nikuwekea hapa eti toka hapa tena ukapate nyumba fu. Huo ni uongo. Hiyo nyumba itakuwa labda inawezekana ni nyoka wanayowapa huko mtaani. Jina la Bwana barikiwe. Mnampenda. Amen. Mamlaka ya bibi harusi aliyopewa ya ajabu. Amen. Ya kumwamsha Yesu hapa duniani. Master amka kwanza. Amen. Wasomi wote wamemkataa Mungu. Amen. Nataka hiyo jambo lisame mioyoni mwenu. Labda inawezekana hamjawahi kulisikia. Amen. Yeye alifanyika kuwa mkombozi wa jamaa ya karibu kwetu sisi. Haleluya.
Sasa hivi sisi tuna play part ya kuwa mkombozi wa jamaa ya karibu kwake. Ni zito. Lakini kwa sababu ni nyinyi nawapa. Mbarikiwe. Kwa sababu ujumbe ni kwa ajili ya bibi harusi. Sisi ndio tutakao mkomboa tena. Sisi ndio wakombozi wa jamaa ya karibu. Ulimwengu utakwambia hivi, huwezi kupata pesa bila kwenda kwa matunge. Huo ni ulimwengu. Amen. Maana unamkataa Mungu. Ni nani atakayekuja kuitoa ile ahadi inayosema kwamba katika kubariki nitakubariki? Ni nani atakayekuja kuitoa? Bibi harusi. Kwa wewe ndiye mkombozi wa jamaa ya karibu, wa kumchomoa Mungu kabatini na kumweka jukwaani. Mmefanyika watu wa thamani. Mmefanyika usemi wa Mungu. Mmefanyika sauti ya Mungu. Mmefanyika neno la Mungu. Mmefanyika Mungu wetu juu ya dunia. Na mmefanyika wakombozi wa kumkomboa Mungu. Haleluya! Lakini wakati Mungu amelala, anangojea mtu fulani amwamshe. Na huyo mtu fulani aliyepewa hiyo kazi ni mimi na wewe. Haleluya! Neno la Mungu liko hapo linakanyagwa. Hata wanajaribu kuliprove vibaya. Wanasema ni uongo tu, dunia ilipasuka tu, ikajiumbaumba ikawa sayansi. Ndipo Mungu akamchukua kijana mmoja kutoka Kentucky. Amen. Akamwambia dunia haijaanzia hapo. Dunia ilikuwepo hata kabla ya mabilioni ya miaka kunyuma. Ilikuwepo kunyuma. Akamweka hai Mungu. Haleluya! Lakini sayansi ilikuwa imeshaamua kumuua Mungu. Ikiwaambia watu ya kwamba dunia imeanza miaka bilioni kadhaa iliyotoka hapa nyuma. Alipokuja Mkentaka akamwambia ni uongo, sio kweli. Amen. Sio kweli. Wao wanahesabu hapa mwanzo. Wakati Logos alipoanza kusema na hiyo na hiyo na hiyo na hii, ndio anasema hizo bilioni ya miaka. Anasema kabla ya hiyo jambo kuwepo kulikuwa na kitu kinaendelea huko nyuma. Haleluya. Hata wasipopenda kuamini amesha prove wrong. Kwamba kwa sababu kabla ya chochote kile kuanza lazima kiwe ni wazo. Nani anakataa jambo hilo? Hapo wanakuwa wanasayansi wote. Ni nani anayemuinua tena Mungu duniani? Mimi na wewe. Haleluya. Ulaya wamemkataa Mungu. Amen. Hawezi kukanyaga tena kanisani. Sasa makanisa imekuwa ni vilabu vya mpira. Mipira inajaza watu kuliko ambavyo makanisa yalipaswa yajaze kama zamani. Amen. Mnajua ni kampeni ya kumuondoa Mungu duniani. Hii michezo yote ni kampeni ya kumuondoa Mungu duniani. Lakini unapokuja wewe kanisani hivi, haleluya,